Tena baby.
Tuenzetu chumbani.
Kwa nini tusikae hapa kwenye kochi kwanza?
Tuingie ndani bwana.
Kae humu bwana.
Au kalala aone.
Amna banana ona. Sasa hivi hapo anashtuka, na tunapita chumbani hatujasalimia, hatujafanya chochote. Ndio nini?
Oa nanga. Nanga.
Ah, oh, Jose. Vipi baba?
Vipi? Kama kaa.
Hizo. Ah, see.
Sasa unaangalia movie inaenda yenyewe hadi imeisha rafiki yangu.
Ani nikaa hapa. Nasikia uchovu.
Sasa hizi
Ah, shem.
niambie.
Kama kawa.
Poa.
Mzima kabisa.
Mzima.
Naona umekuja kututembelea.
Naona umechoka.
Ah, wewe tumechoka. Jana watu walikuwa wanacheza PS.
Unalalala ovyo. Eti eh?
Alikuja Dulla Makabila hapa. Oya.
Mm?
Ah, Dulla Makabila anacheza bana, anacheza. Ah, mdomo mdomo mwingi hawa. Kujifanya wanaweza, wamefungwa wote.
Kakushinda mpaka wewe.
Wote. Ah, mimi sina kuwaga mshangiliaji, bora Alikamwe. Alikamwe anajua kucheza au aliwatani yule anajua kucheza. Ila hawa maneno tu.
Mm.
Maneno.
Du.
Sasa alafu eti ndio huyu alikuwa anasema oh, Mario aje nicheze naye. Sasa kwa staili kacheza na Dula tu kafungwa namna ile. Mario utamwezea wapi?
Mimi mwenyewe namfungaga nyumbani.
Si unaona sasa? Mimi namwambia huyu hajui kucheza PS ila huyu mbishi, mbishi
Amfunge Mario gani?
Jana sikuwa vizuri, si unajua nikiwa
sana. Sio kuwa vizuri, wewe PS unaweza kucheza na wenzio hawa kina Mike, kina Uncle Musa, ila sio watu wale ma professional. Huyu kuna siku kacheza na Navi, kamfunga.
unajuaga nikiwa vizuri.
Mm.
Basi ndo anahisi labda kila mtu hajui kucheza.
Kila
Kacheza na aliendaga kwa Black akamfunga chenjeo.
mm.
Basi ndo anajiona kama anajua kucheza, kumbe hamna kitu chochote.
Mm. Mimi mwenyewe namfunga kila siku.
Ah, huyu mimi namwambia wewe mwanangu, kuna watu wanacheza PS, wewe kuna watu wanacheza PS. Eh, anakuwa mbishi huyo. Sasa mimi kuna filamu nilikuwa naangalia hapa.
Au mm.
Eh, mimi unajua sinafuatiliaga hawa wabongo hawa. Eh, kuna series moja inaitwa
Ah, ile ishaisha sasa muda.
wewe haijaisha, katoa sio kipande cha ngapi? Wewe zungumza Baba Asma.
Mm.
Ah, katoa. Dunia ile haiishi. Yaani dunia haiishi. Inaweza kuisha samani, asante. Kwa sababu wachawi wote tayari washajulikana. Eh, yule mzee kaenda kwa mzimu, kaenda kuomba. Kwa sababu yule mzee mchawi si anatakiwa aoe, kaoa tayari.
Mm.
Sasa alivooa kafanya mpango, katengeneza dawa ili yule mwanamke ashike mimba, kwa sababu yule anatakiwa apate mimba, mtu azae, atoe kafara. Wewe kama unafuatilia Samani Asante ile ya Kitanga.
Eh, naifuatilia ndio.
Umeona sasa ile. Sasa yule aliolewa wanataka apate mimba haraka, kwa wametengeneza dawa ya kutibu chango.
Ili wapate mtoto wapate kutoa kafara.
Ili wamtoe kafara.
Mm.
Sasa kikoo kaona kikolero.
Ndio.
Kaenda akachukua ile pedi, kampelekea yule mzee kama akawa anaiombea kwenye mizimu.
Mm.
Eh.
Sasa.
Ah, noma sana ile. Sema kuna nani nyingine nayo Sikitu. Sikitu nayo kali.
Mm. Eh, nao kali, kali.
Eh, Sikitu kali. Mimi nimependa ule uswahili wake mle ndani. Sikitu nayo kali eh.
Kweli.
Eh, Sikitu nayo kali. Ila dunia noma sana. Eh. Da, mimi nikikaa hivi. Ah, wewe usiombe mimi niwe na bando. Eh, nikiwa na bando mimi naangalia sana sana.
Mm. We ni movie tu.
Ah, mimi naangalia sana movie.
Sasa hapa wewe ulilala rafiki yangu. Sasa si bora hata
Sasa ndio hiyo ni ndio imenipita. Lakini umeona sasa kama sasa hivi nimeamka hapa. Hapa naangalia Profesa.
sasa hivi.
Profesa imetoka. Naangalia Profesa. Eh, Dubu ana filamu yake ile wamezaliwa mara mbili, yani watu kwa mara mbili. Mtu yuko dunia hii na dunia hii kama Wakorea.
Dunia ya zamani ya sasa.
Eh, hiyo Dubu sasa noma. Yaani sasa hivi ujue
Alafu ujue nilikutana na Keito.
ah, stop. Yule anataka tukazurure, stop.
Keito.
Eh, yule anataka tukazurure tu huyo. Hajawahi kuwa na jambo la maana. Huyo ataniita mimi tukazurure, stop. Ah.
Na jambo la maana bwana.
Amna, mimi mwanzo naonaga bora nitulie tu hapa. Nikiona mambo yananichanganya, naangalia hata siasa. Eh, kama sasa hivi Chadema si unaona? No reform no election.
Na Bialo naye sijui uko na issue naye gani.
Nani?
Bialo.
Ndo wale wale. Mimi hapa mimi nakaa hapa naangalia zangu cho.
Bialo. Alikuulizia nikamwambia hapa kananilia, akasema basi kama akishtuka aje ofisini pale.
Ah, wewe fanya kama hatujaonana, mimi nawajua wale. Fanya kama hatujaonana.
Ungeenda kumsikiliza.
Ndio mimi nakwambia fanya kama hatujaonana. Eh, ah. Tini White kuna kazi moja akafanya na Baila mkali. Ushakuona? Wewe unafuatiliaga Tini White?
Kuna kazi moja kufanya na Baila mkali sana sana. Yaani mpaka ukae hivi unaangalia mwenyewe una enjoy.
Sasa wewe unaangalia tena TV kwa?
Yaani hapa mimi umeona nataka nifanye kitu kimoja. Kwa sababu remote sijui nimekaa wapi bora. Ah. Nilikuwa nataka nifanye. Nilikuwa nataka nimwangalie Mkojani.
Ah, hapo sasa.
Umeona? Umeona? Nataka nimwangalie Mkojani. Mkojani ni?
Mwangalie Mkojani wao.
Hapa nataka angalia Mkojani Tin White. Unajua ukimwangalia Mkojani au Tin White kuna vitu unapata. Nini?
Kuna vitu unapata wao.
Ndio hapa nataka nikae niangalie huyo Tini huyo. Umeona? Huyo Tini huyo. Ah, mimi napenda sana kuangalia. Alafu mimi ninachopenda ujue movie za zamani zina vitu zinakufundisha. Yaani zina vitu kabisa.
Ah, sasa wewe unairudia tena ya zamani na wewe nanga. Sisi kuna vitu vipi wametoa?
Ah, mimi naangalia vitu mchanganyiko, kuna muda naangalia vya zamani, kuna muda naangalia vya sasa.
Ah.
Unajifunza vitu, unajifunza vitu.
Alafu hata nani huyo Josi naye ana Netflix sijui amelipia lipia manini movie kibao.
Ah, pale mimi sipendi pale. Yaani pale kuna muda mnakaa mnaangalia vitu hivi watu wanaanza kujadiliana jadiliana mambo ya muziki. Na muziki hiyo hainaga hivyo.
Chumbani kule.
Ah, sasa vitu vya kuangalia chumbani na sebuleni tofauti Jose. Unakuta
Ah, mambo ya movie movie. Kwa afu nimekumbuka nanga. Fosi basi hapo mazingira ya msosi basi.
Ah, mimi mwenzio hata nina njaa basi. Mimi nina njaa unafikiri? Wewe kama unapika pika tule. Ila mimi kusema nitapika na uongo pia.
Kwa hiyo shemeji, huna njaa lakini kikipikwa fresh.
Ah, mimi si mvivu wa kupika.
Shemeji yangu.
Mimi mwenyewe naweza kushinda hivi siku nzima hivi. Ah, mimi nashinda hivi naangalia TV au nasikiliza muziki.
Ndio maana una kitambi shemeji yangu. Mambo mazuri.
Yaani si unajua watu wa kuridhika sisi.
Unacheka mbona?
Nitafanyaje sasa? Nimefurahi shemeji yangu ana mambo kweli. Sasa shemeji, mimi nawaacha.
Ah, umekuja mara moja tu. Haina noma.
Sawa.
Haya.
Kwaheri eh.
Ah, sasa Mandela vipi sasa?
Sasa vipi sasa kuhusu nini? Unamuona rafiki yako si ndo Nanga yule pale kakaa pale. Unataka tuingie chumbani, wewe huoni aibu saa hizi mchana? Wewe huoni aibu?
Ah, yule si anaangalia TV jamani, si anaangalia.
Macho hayaoni?
Ah, yule muda ule si basi we twende bana, huyo ana noma huyo.
Mwenzangu siku nyingine. Siwezi mimi kupita chumbani mtu amekaa hapo. Huko ndani tuenda kufanya nini? Unanijua mimi shughuli yangu. Unanijua vizuri. Habari za kutia na aibu.
Kwa ndo unaondoka kweli yani?
Au kwa nje.